Hii ni sauti ya vijana. Tunaangazia biashara, vipaji, mapambano na mbinu za kutoboa. Hadithi hii inakuhusu wewe. Jifunze, hamasika na amini inawezekana. Mimi naitwa Chuni, sauti ya kitaa.
Usikose kutazama Youth Pod kila Jumatano.
Awamu hii tunazungumzia wale vijana walemavu ambao wanapambana kutafuta mkate kila siku. Wamegeuza changamoto kuwa fursa ya wao kupambania azma zao za kila siku, maumivu kuwa nguvu. Tunaangazia changamoto zao, fursa na ari na azma kwenye maisha yao. Hadithi hii ni kuhusu ustahimilivu. Hadithi hii ni kuhusu subra na imani. Hii sio sauti ya kitaa peke yake, hii ni sauti ya ustahimilivu, kujikubali na imani. Mimi naitwa nani? Mimi naitwa Chuni. Karibuni watazamaji, mashabiki wa Youth Pod, na leo kwa Jumatano nyingine, episode 600, na wiki iliyopita tuliongelea mambo kuhusu jinsi watu wanaweza pata zabuni na mambo kadhaa, lakini wiki hii tunaongelea kijana mwenye ulemavu ambaye anapambana kutafuta riziki na licha ya changamoto, lakini amegeuza kuwa fursa. Na kwa nini mtu mwenye ulemavu? Kwa sababu mimi naamini kwamba Youth Pod ni sauti ambayo inatoka mtaani na lazima tuhamasishane, tufunzane na pia iwe kama funzo kwa kila kipindi, iwe kama funzo. Naona sasa wengi ambao wanapambana, kuna wengi ambao wanapambana, ambao kuna wengine ambao wamekata tamaa kwenye maisha, ila through Youth Pod tunataka kwamba hakuna haja ya kukata tamaa hata kwenye hali yoyote. Naona so leo niko na kaka yangu hapa, tutapiga naye story mbili tatu, alafu na imani kwamba itakufunza kimoja ama viwili. Jina kamili naitwa nani?
Kwa majina naitwa Chibanda.
Chibanda?
Chibanda Chaka Chibanda.
Oh, Mduruma huyo ama Lungalunga?
Mimi ni Mduruma.
Kutoka wapi?
Mimi kutoka Lungalunga.
Kutoka Lungalunga.
Yeah.
Kutoka Lungalunga mpaka Ukunda umekuja huku kikazi ama ndo umesoma nini na nini ama vipi?
Mimi Ukunda nimekuja kikazi. Kwa ajili ya kutengeneza maisha yangu.
Kutengeneza maisha yako.
Yeah.
Na kazi yako hasa hasa ambayo unajishughulisha nayo?
Mimi sahii kwa kazi ambayo naendelea nayo, mimi ni fundi wa viatu.
Fundi wa viatu, eh?
Yeah.
Okay. Naona muda gani saizi kazi ya fundi wa viatu?
Mimi kazi ya viatu na muda kama miaka 9 sasa hivi.
Miaka 9.
Yeah.
Sasa tuje kwenye hii hali yako saizi ya ulemavu.
Ndio.
Ni hali ambayo ulizaliwa nayo ama labda kuna changamoto ambayo ilitokea mpaka kufikishia hapo?
Ni changamoto, nilikuwa niko mchezaji nikapata accident.
Mchezaji wa mpira?
Yeah.
Accident ya vipi?
Ndio.
Yani ulikanyagwa ama
Nimekinyaga na mwenzangu kwenye uwanja alafu nikavunjika.
Okay.
Yeah.
So hali ya kuvunjika ndio ikabidi ukatwe ama ilikuwa ni ilikuwaje?
Ndio ndio nikaenda hospitali. Baada ya kuenda hospitali ndio ukatokea hao majanga sasa, kwa tuponeshe roho ili maisha yaendelee.
Okay, so ilikuwa ni either kiguu kikatwe ndio wewe uzidi kuishi.
Si ndio?
Okay.
Yeah.
So ulikuwa na kama umri wa miaka mingapi hapa?
Mimi nilikuwa na umri wa kama
So sasa Chala, wakati sasa ushapata hizo habari kwamba kukatwa kiguu.
Yeah.
Je, ulihisi vipi wewe binafsi?
Mimi nimeumia kwa roho yangu, lakini ikabidi nichukue fursa ya kutetea uzima wa baadaye.
Uzima wa baadaye.
Yeah.
So kumaanisha kwamba haikuwa hali rahisi kwako.
Mwanza ilikuwa ngumu sana.
Si ndio?
Yeah.
Na ulichukua muda gani mpaka ukajikubali kwamba mimi inabidi nijikubali kwamba mimi saizi?
Nilikuwa na miaka ya kutosha kwa sababu nilikuwa nawaza nikiona wenzangu wanatembea hivi bado nawaza nikiwaza. Lakini baada ya kama miaka ya kutosha ikabidi nichukue uamuzi Kwa sababu nishazoea ile hali sasa.
Ndio.
Ikawa nichukue uamuzi wa kuwa nikubali ile hali niko nayo.
Okay.
Ndio.
Sasa baada ya kuwa ushajikubali ile hali yako na issue zote, jamii ilikuwa ishakuzoea tayari wewe uko sawa kama wengine. Je, baada ya kuwa sasa jamii ushakatwa mguu nini, ilikuchukuliaje? Yani reaction zao zilikuwaje?
Jamii kwa mara mwanzo kabisa, watu wengi mwanzo walikuwa wana mshangao kwa sababu ya ile hali. Wale nilikuwa nikiishi nao walikuwa wananijua tofauti, Na saa hiyo nikawa nimebadilika tofauti, so wakawa wana mshangao, lakini pia badala ya muda kusonga, wao nao wakazoea kwamba huyu ni mtu kama sisi na inabidi tuishi naye vile alivyo.
Tofauti. Kweli.
Yeah.
Kuna kitu chaitwa unyanyapaa. Unyanyapaa ni ile watu wanakutenga. Kwa mfano mimi nina miguu miwili na kutenga wewe ambao ulipata ajali ukakatwa, labda mimi naona na kutenga wewe ambao unaona. Je, ni vitu ambavyo ni ushavikumbatia kwenye maisha, as in ushakumbana navyo kwenye maisha labda?
Hizo changamoto huwa haziachi, juu kama unaishi duniani huwa utapata moja mbili tatu. So zimenishika kwa muda, lakini baadaye ndio kila mtu akawa na ile ufahamu wa kuwa huyu ni mwenzetu.
Mwenzetu.
Saa hii ndio tunaendelea kuishi hivyo.
Okay.
Yeah.
Sasa umesema kwamba una kibarua chako na saizi una kama miaka 9.
Ndio.
Wewe unahisi kwamba labda watu wanakuletea wewe viatu kwa sababu uko mlemavu, ama watu wanakuletea wewe viatu kwa sababu una kazi nzuri?
So watu mimi vile ninavyowaona wanaleta kazi kwa sababu ya kazi nzuri ninayoifanya mimi.
Kabisa.
Juu nikifanya kazi huwa mtu anaenda anaambia mwenzake na anakuja, nimeambiwa na mtu fulani kwamba kazi yako ni nzuri bwana, hebu nitengenezee kazi.
Nenda pale kwa Chala pale, nashona vizuri nini?
Na akiondoka baada ya siku mbili mwingine pia anakuja. Hivyo hivyo.
Sasa lakini nikiangalia kwanza Ibiza mpaka hapa kwako, kuna watu ambao wanashona viatu kama wanne watano.
Ndio.
Kuonyesha kwamba kuna kama competition fulani hapa katikati. Je, kwa nini mimi niende niache yule mtu wa kule, watu wanasema niendelee kwa Chala, kitu ambacho ni unique kwako, chenye kwa nini wenye chingine hawana wale wenzako na wewe chenye unacho nini?
Mimi nasema kuna baada ya kama watu wengine huwa wana ule utu kwa kwamba huyu jamaa hakukata tamaa ya maisha, wacha na sisi tumsupport ajiendeleze, yani ajione anaishi dunia hii na wenzake.
Kweli.
Yeah.
So apart support, umeongelea support. Apart support ya watu kukuletea viatu, kushona, labda kuna support nyingine ambao wao pata, labda kwa mfano kuna misaada ya watu wenye ulemavu wapata, ama labda kuna kikundi ama association ya walemavu wote umo ama?
Kwa kusema ukweli, sahihi bado sijapata msaada, lakini ninapambana tu.
Mapambana.
Kweli.
So nyinyi nadhani kuna umoja wa watu wenye ulemavu hapa Ukunda. Upo wewe, upo hapa ndani pia?
Mimi nipo.
Okay. So huwa mnaambizana moja mbili tatu.
Huwa wakati mwingine tunakutana tunapeana mawaidha, kwa sababu ya utakuta wengine wana ulemavu lakini mtu amejikalisha, yani anawaza mpaka akili yake,
Yaani yeye alikata tamaa, yani anahisi
alikata tamaa. So tunakaa nao tunawaelimisha.
kwamba kuwa mlemavu haimaanishi ndio ukate tamaa na maisha, bado unaweza pambania ndoto zako.
Kweli. Kabisa.
Okay. Sasa changamoto kubwa kwenye hii biashara yako ya viatu haswa ni nini?
Kwenye changamoto kubwa kwa hii kazi yangu ya viatu ni mtaji wa kukuza biashara. Juu unajua kama wewe ni fundi, inatakikana uwe na soli, uwe na nini, yani vitu vya kuchanga ile kazi. So ile profit ya kuwa nianzie kazi ndio inanipa changamoto kwa saa hizi. Yeah.
So unaweza kuta mtu anataka shonee kiatu lakini anamwambia nipe pesa nikanunue glue au nikanunue nini ndio akushonee ndio. So lakini ungekuwa na vitu vyako mwenyewe ingekuwa rahisi na ungeweza kuiba makasta.
Ndio.
Okay. Cha mwisho zaidi.
Ndio.
Kwa mfano kuna mtu pale nje ambaye labda Ni mlemavu kama wewe na amejikatia tamaa, anahisi kwamba ndio mwisho wa maisha, anahisi kwamba kutokuona ndio mwisho wa maisha, kwa sababu kuna mwingine anahisi kwamba mimi kukatwa mkono ndio mwisho wa maisha. Wewe kulingana na experience yako na venye maisha yaona, je, ni mwisho wa maisha, wamshauri vipi yani?
Mimi na mguu ama gongo jicho kutoboka sio mwisho wa maisha. Ni kwamba namshauri asikate tamaa. Saa hii ni ajikubali, aendelee na maisha kulingana na vile ambavyo anachukuliana na watu na ajifunze kuishi na watu tofauti tofauti. Asikate tamaa kimaisha. Yeah.
Na una imani kwamba wewe ni Muislamu au ni Mkristo?
Mimi ni Mkristo.
Wewe ni Mkristo.
Yeah.
Imani yako ama dini yako ilicheza nafasi gani kwenye kukusukuma wewe kila siku kwenye hii maisha?
Kwenye kunisukuma kuhusu dini sijapata msaada wote.
As in, imani yako yani ya Mungu.
Imani yangu inaniambia kwamba mimi nifanye kazi na nitatoboa.
Utatoboa. So ulikuwa na imani kwamba labda Mwenyezi Mungu aliniambia kwamba alikuwa amenipangia kama mimi nipate ajali nikatwe kiguu ndo niweze kuishi, si ndio?
Ndio.
So uliamini hivyo yani?
Mimi nishajikubali.
Ushajikubali. So kila mmoja ajikubali. Haya, huo ulikuwa ni ushauri kwa mtu ambaye ana huo wa ulemavu.
Yeah.
Lakini kuna kijana pia ambaye si mlemavu, yuko kila mahali yuko sawa, Mshababi kila mahali.
Kabisa. Kweli.
Lakini sasa na yeye pia amejikatia tamaa, anahisi kwamba maisha magumu, uchumi wa Ruto ni mgumu, kila analofanya silo, nini na nini. Na wewe pia umshauri vipi?
Mimi namshauri huyo kijana, kwanza, jambo la kwanza asome kutokana na wale wenzake vile wanaishi. Asikate tamaa, asome kutokana na wale, yani ajitoe, asikae mahali pamoja akajihisi vibaya.
Kweli.
Atembee kwa marafiki tofauti tofauti, kabila mbalimbali, sio aende kwa Mdigo ama Mduruma kwa vile ni Mduruma ama ni Mdigo, no. Aende kwa kabila tofauti tofauti, kuna Wasomali, kuna kila kabila. Atembee, ajaribu kutafuta urafiki, atajihisi kwamba na yeye yuko anabadilika. Asiishi tu mahali pamoja. Yeah.
Na wito wako kwa serikali, ukiongelea watu wenye ulemavu kwa ujumla, wapeana wito vipi kwa serikali? Kwa sababu kwa mfano utakuta kwamba kama nyinyi labda nasikia mkitaka sijui vitambulisho vyenu sijui nini mpaka muende Nairobi. Naweza kuwa kama wewe ama sio lazima uende Nairobi, lakini vitambulisho vyenu huwa vinachukua muda sana kuwa process nini, na pia huduma zenu nyingi huwa zinachukua muda pia. So labda wito wako wewe kwa serikali ama ombi lenu kwa serikali ni nini?
Mimi ombi letu kama walemavu, yani naongelelea jamii ya ulemavu kama vile nilivyo mimi.
Walemavu. Ndio.
Ombi letu ambalo tunaomba, nataka serikali itutambue kwamba kuna jamii yetu fulani tunaishi nayo, lakini iko hivi na hivi.
Kwanza. Ndio.
Ikitambua sasa, itufuatilie kwamba hata kama mtu anahitaji kama mfano ni ID ya ulemavu, certificate yani ya kujulikana wewe ni mlemavu, si ndio?
Ndio.
Ianze kutambua kwamba mashinani kuna walemavu, itume watu watembelee wale walemavu ili wafanywe assessment, ili wapate zile nani karatasi za ulemavu Na faida zingine mbalimbali.
Na faida zingine nyingi.
Juu utakuta hata wengine wanaanza kukata tamaa kwa sababu wameanza kufuatilia, unaambiwa nenda Kwale ufuate karatasi yako ndio ufanyiwe mambo fulani. So mlemavu hawezi kwenda kule kwa sababu hata kupata ile pesa inakuwa ngumu.
Inakuwa ngumu.
Lakini serikali ikiingilia kati, naye pia atakuwa na ule moyo kwamba mimi kumbe natambulika.
Natambulika.
So naomba serikali ituangalie sana huku mashinani.
Okay.
Yeah.
Kujaliza hapo pia, kuna taarifa njema kwa jamii ya walemavu na pia kwa watu wote wa Msambweni na viunga vyake ni kwamba kupitia serikali saizi tutakuwa na Huduma Center yetu pale Mvindeni pale. Ndani ya miezi 6 ijayo tutakuwa na Huduma Center, so hatutakuwa na haja tena ya kwenda Kwale, hatuna haja tena sijui ya kwenda Mombasa. Huduma zote za serikali za kutakuwa na Huduma Center itakuwa pale Mvindeni pale.
Pale Mvindeni pale kwa jengo la CDF pale.
Yeah.
So inshallah nyingi na imani kwamba hili jambo litawasaidia nyinyi jamii ya walemavu.
Yeah.
Na lakini pia serikali wazingatie nyinyi na mambo mengine tofauti tofauti ambayo yanahusiana na walemavu. Chengine ni tunaomba wenye ambao wataona hii video ambao wana support, tafadhali nicheki mimi, nikuunganisha na Chala kama una support moja ama nyingine, ama kuna link up ya moja nyingine unaweza kumpa Chala hapa, kwa sababu Chala ni mtu ambaye anapambana na sio Chala peke yake. Najuana na watu wengi walemavu ambao wanapambania maisha yao kila siku na hawajakata tamaa. Na mwisho kabisa mimi najaribu kujaliza kwenye ushauri wa Chala ni kwamba hata wewe ambaye si mlemavu na kwenye maisha ushajikatia tamaa, chukua picha yako tu kwamba angalia Chala licha changamoto, anatembea na gongo na mguu mmoja.
Hili hapa.
Gongo lake hili hapa, lakini hajakata tamaa. Chala kila asubuhi mimi nikipita namuona pale anashona viatu, napambania ndoto zake. Naona napata mkate wake wa kila siku. Kwa nini wewe ukate tamaa? So kuna mwalimu wangu alikuwa akisema think big, act small but act now. Fikiria kwa ukubwa lakini anza kwa udogo. Lakini muda wa kuanza ni sasa hivi. So hii ilikuwa makala yetu ya leo, makala yetu ya 6. Hii inaitwa Youth Pod, sauti ya kitaa, mimi naitwa Chuni, na msikose kusubscribe pale YouTube. Leo tulikuwa na Chala. Inshallah next time msikose kufika, siku ni ile ile Jumatano, tuweze kujifunza sisi kama jamii, na pia ni follow pale Instagram chuni_ke, Facebook chuni_ke. So have a good day. Lakini mwisho wa siku ni makamera, shout out to my boy Adam Rashid Mangome, Real Tito, nyote jamaa mmecheza part kubwa, lakini Gumzo CBO kwa hivi vifaa vyote ambavyo mnatupea, Ajali Milele, our brand partner, sema leo sijatunga uzi kwa sababu moja au nyingine, lakini tuko pamoja. Until next time. Youth Pod. Chuni.
Sauti ya Kitaa.
Tuliza kijana.
Ni kweli.
Ni kweli.
So kama shirika sisi tumefanya empowerment through capacity building, tukishirikiana na county government, Department of Trade.
Yes. Okay. Saizi Lapozi anaanza kuimba. Bimaza ama
Kwanza mtu ambaye anafanya kazi za kwenda ng'ambo.
Kumeenda short break yamba.
Kumeenda short break.
Hii sitoi na hivi.
Eh?
Hii sitoi.
Usikose kutazama Youth Pod kila Jumatano.